Gilly Bonny Online TV.
Mnaokwenda kushiriki ambao ni mkutano wa polisi wanawake Afrika IWAP unafanyika nchini Nigeria kwa mwaka huu, ambapo mwaka jana mkutano kama huu ulifanyika hapa nchini kwetu nadhani mwezi Julai, na mlio wengi naamini mliweza kupata nafasi ya kushiriki katika mkutano huu. Ni mkutano wa kimafunzo ya kwenda kuwajengea uwezo, maarifa, lakini na ujuzi mbalimbali katika maeneo mengi. Kwa hiyo na imani kwamba fursa mlioipata ni fursa muhimu sana kwenu nyinyi, ambayo itawasaidia katika kufahamu hayo yote yanayohusu kuwajengea uwezo kwa ujumla wake. Na mafunzo haya katika kuwajengea uwezo yatahusu masuala ya uongozi, lakini pia na masuala mengine ya afya, afya za akili, msongo wa mambo mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mafunzo haya yataleta tija kwenu mmoja mmoja, lakini pia na kwa jeshi kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, ninapenda nisisitize mambo yafuatayo kwenu nyote. Jambo la kwanza ni kwenda kuzingatia mafunzo au masomo yale yote mtakayofundishwa kwa kipindi chote ambacho mtakuwa nchini Nigeria kuanzia tarehe 1 Julai hadi tarehe 5 Julai mwaka huu. Kwa hiyo niwasisitize na tuwatake kwenda kuzingatia masomo yenu yote katika kipindi hicho. Ninaamini kabisa kwamba kila mmoja anatambua kwamba ameacha majukumu ya kazi ya jeshi, lakini pia ameacha familia yake, anakwenda huko kwa ajili ya swala hilo. Kwa hiyo ni matarajio yetu kila mmoja atakuwa ametambua umuhimu wa safari yake ni kwenda kwenye kujifunza. Kwa hiyo lazima mkazingatie swala zima la mafunzo na masomo yenu. Lakini jambo lingine ni swala la nidhamu. Mkazingatie sana swala zima la nidhamu, kwa sababu mnapokwenda kule mnaenda kuliwakilisha jeshi la polisi, lakini pia nchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo jambo lolote ambalo litakwenda kinyume na maadili mema litachafua taswira ya nchi ya Tanzania, lakini pia litachafua taswira ya taasisi ambayo ni jeshi la polisi. Kwa hiyo niwasisitize sana kwa kipindi chote kile mtakachokuwa huko, nidhamu iwe ndio kipaumbele zaidi. Mtambue kwamba ushiriki wenu kama taasisi au kama jeshi la polisi ni ushiriki wa nchi ya Tanzania. Mnapeperusha bendera ya Tanzania, mnamwakilisha Rais wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Na nchi ya Tanzania ni nchi ambayo inaheshimika na inasifika barani Afrika na dunia yote kwa ujumla kwa kuwa na utulivu na usalama wa kutosha, lakini pia kwa kuwa na watu wenye ukarimu mkubwa sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.